Fanya biashara lakini ukiwa na uhakika wa uzima milele ndani ya maisha yako. Na tunaposema kuhusiana na uzima milele tunamaanisha Bwana, tunamsema Yesu Kristo ambaye ana uwezo na ana mamlaka katika maisha ya mwanadamu. Yeye ni niko ambaye niko, yupo atakaye kuwapo. Uzima wake ni wa milele, utoshelevu wake ni wa milele na wa ajabu. So wakati unafanya biashara, tambua kwamba Injili ni habari njema inayokuja kukusanua mwanadamu kuhusiana na uhakika wa kuishi ukiwa unafanya biashara ukiwa na uhakika wa uzima. Tunaposema uzima, yani ukiwa na uhakika wa kuingia peponi. Usiishi kama mfamaji. Tunapozungumzia mfamaji, unapokufa kifo cha maji na unapojua baharini hakuna sehemu ya mti ambao utashika ili angalau jinasue. Kwa mfamaji anaishi kwa kutapatapa, na Mungu hataki wewe uishi maisha ya kutapatapa. Yeremia maandiko yanasema, najua mawazo ni yasiyo wanadamu, asema Bwana, ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini na faraja katika siku zao zile za mwisho. Oh my God, my goodness. Sasa kumbe wakati unauza na kununua, utambue kwamba mpango madhubuti wake Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na fadhili ndani ya maisha yako. Mpango wake ni kukukomboa, mpango wake ni kukupa tumaini, mpango wake ni kukupa utoshelevu ndani ya maisha yako. Wakati Yesu anahubiri, watu wengi walimsonga sana kwenye shida mbalimbali. Wengi aliwatoa shida zao, aliwapa matibabu, na wengine akahubiri habari ya toba na msamaha. Nguvu na mamlaka ambayo Yesu Kristo alikuja nazo duniani hazikuishia tu pale msalabani. Yesu Kristo, Waebrania 13 mstari wa 8, Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Yaani Yesu alivyotenda zamani anatenda hata sasa, alivyoponya zamani anaponya hata sasa. Warumi 3:23 Biblia inasema wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Just imagine my friend, wewe bwana nisikiliza mahali hapa. Wanadamu yeyote anayezaliwa kutoka katika tumbo la mama hana uwezo wote wa kushinda dhambi. Bahati mbaya zaidi shetani hakuogopi, na shetani haogopi sala na ibada ambazo anazifanya. Ila ibilisi ogopa mtu ambaye amehifadhi nguvu za Mungu ndani ya maisha yake. Unasema mtumishi, unaongelea nini kuhusiana na nguvu za Mungu? Tunaposema nguvu za Mungu ni kwamba uthibitisho na mamlaka ambayo Mungu anahitaji awekeze ndani ya maisha ya mwanadamu, ambayo mamlaka itamsaidia mwanadamu kumtenga mbali na uovu, kumtenga mbali na ubaya, na kumtenga mbali na kila hila za mwovu ibilisi. Let me tell something neighbor, life is too short. Maisha ni mafupi sana. Biashara unafanya, lakini unajua kwamba kuna mwisho wa kufanya biashara. Kuna mwisho wa kufanya biashara. Sasa maisha yako ya rohoni umeandaa vipi? Maisha yako ya rohoni umerekebisha vipi? Binti moja ambaye alikuwa ni kahaba, Biblia inasema katika kitabu cha Injili ni kwamba huyu binti aliingia katika nyumba ya mtu mmoja ambaye anaitwa Simoni. Simoni alikuwa ni Mfarisayo. Wakati ambapo amemwagiza na wakati ambapo amekaribisha Yesu nyumbani mwake ili wapate dina. Maandiko yanasema wakati Yesu katika ile nyumba, akaja mwanamke mmoja amevaa mavazi ya kikahaba. Yule binti alipomwona Yesu Kristo alilia miguuni mwa Yesu. Simoni akasema kama Yesu angekuwa ni nabii, angetambua mwanamke analia miguuni kwake Yesu Kristo ni mdhambi kiasi gani. Simoni aliona dhambi ya uzinzi kwa yule binti kwa sababu alikuwa amevaa mavazi ya kikahaba. Lakini jinsi ambavyo Simoni alitazama si jinsi ambavyo Yesu alitazama. Simoni alimuona ni mtu mzinzi yule binti, lakini Yesu hakumuona mzinzi. Alimuona ni mtu ambaye ni mtumishi wa Bwana ambaye anaweza kuzisema habari za uzima na kunena neno la Bwana kwa ujasiri. Kwa vile ambavyo anajitazama sivyo ambavyo Kristo anakutazama. Unaweza kujitazama vibaya ukaona, mwanangu nishampiga Mungu mizinga kibao, hii dhambi ambayo nimetenda ni sugu, Mungu aweza akaipokea na Mungu aweza akaisamehe. Let me tell something neighbor. Kitabu cha Isaya 1:18 Biblia inasema, njooni tusemezane, anasema Bwana, dhambi zenu japokuwa nyekundu kama damu, mkishanaamini mimi nitazisafisha, zitakuwa nyeupe pe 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 kama theluji. E Bwana, tunasamehewa dhambi kwa tendo la imani. Yule mwanamke analia miguuni mwa Yesu anaomboleza. Yesu akamwambia Simoni, sikia nikwambie, mtu mmoja alikuwa anawawia dinari 2, mmoja alimuia dinari 5, mwingine alimuia dinari 10. Yaani mmoja alimkopesha shilingi 5,000, mwingine akamkopesha shilingi 10,000. Yesu akaenda deeper zaidi akamwambia Simoni, sasa sikiliza, hawa watu wawili ambao walikuwa wanadaiwa, yule bwana ambaye alikuwa anadai akija aliwasamehe dhambi zao na akasamehe madeni yao. Yesu akamchallenge yule Simoni akasema, kati ya watu wawili ni nani ambaye atamsamehe atashukuru zaidi? Simoni akajiingiza kwenye 18 za Yesu akasema ni yule ambaye amesamehewa deni kubwa, yani deni la shilingi 10,000. Yesu akasema, sasa nisikilize Simoni, ni bonge na wewe. Unamwona huyu binti aliye mbele Yako Tunamwona amevaa mavazi ya kikahaba, Tunamshuhudia kwamba ni kahaba. Huyu binti ni mfano wa mtu ambaye ana dhambi nyingi, na wewe unasema kwamba huyu dhambi nyingi hasiwezi kusamehewa. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja Simoni, kwamba mimi hapa Yesu Kristo mwamba kutoka Nazareti, kazi ambayo Baba alinituma kuja duniani ni moja tu, kutafuta na kuokoa kondoo aliyopotea. Kondoo aliyopotea ni nani? Ni mwanadamu ambaye yuko mbali na upendo wa Mungu ndani ya maisha yake. Vitu kadhaa ambavyo vinaweza vikakufanya usanuke na ujue kwamba umepotea na uko mbali na upendo wa Mungu. First number one ni unashindwa kuishinda dhambi. Kuna mtu yuko hapa anasikiliza, anasema wa mtumishi kauzinzi kamenishinda kuacha, wa mtumishi kauchawi kamenishinda kuacha. Kuna mtu anasema mtumishi bwana, ugoro umekuwa ni mzozo kwangu, mdomo ushaharibika. Kuna mtu anasema mtumishi, sigara mwanangu sitaniua kifua. Kuna mtu anasema mtumishi, mibangi inaua fita yangu. Aya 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 aya. Kuna mtu anasema wa mtumishi, nimekuwa kishandu kwa muda mrefu, nataka niache lakini nashindwa mwanangu. Nikiona simu ya huyu dada nainyemelea naichukua. Kuna mtu anasema wa mtumishi, mimi bosi wangu anilipi vizuri, kwani namuibia mwanzo mwisho mpaka akubali. Kuna mtu anasema mtumishi, siwezi nikavunja baro bila kufukiza na bila kuchoma udi na ubani ili baro langu liende. Remi pesa msindeba mkazo Kariakoo. Yesu Kristo mbele na mhubiri ana nguvu na utoshelevu. Ukimpokea Yesu Kristo umepata yote ndani ya dunia. Yesu anamwambia yule binti ambaye alikuwa amelala na ambaye alikuwa anamfuta mavumbi miguuni, ambaye alikuwa ni mzinzi na alikuwa amevaa mavazi ya kikahaba, akamwambia binti, hili neno ndio ambayo nakupatia kwamba umesamehewa aya dhambi zako zote. Bwana Yesu Kristo akamwambia yule binti, umesamehewa dhambi zako zote. Simoni akashangaa. Yesu akamwambia Simoni, unashangaa nini? Lipi kubwa ambalo nimesema kwamba kumwambia binti umesamehewa dhambi au kumwambia ondoke? Nataka ujue kwamba mwanadamu anayo mamlaka duniani na mbinguni ya kusamehe dhambi wanadamu. Bwana kule mbinguni hakuna dini, hakuna Shia wala Madia. Kule mbinguni hakuna KKT wala TAG. Kule mbinguni hakuna Pentecoste. Sasa dini haina access ya kumpeleka mwanadamu mbinguni. Ndio maana unaweza ukavaa kanzu, ukavaa ajabu bado kwa mzinzi. Unaweza ukashika Biblia, ukavaa suti, ukavaa mavazi marefu na bado kama mzinguaji Kariakoo. Sasa tunatambua kwamba shetani haogopi mkara wa kanzu, mkara wa hijabu, mkara wa sigda. Unaweza kufanya vyote hivyo na ibilisi akatapanya maisha yako. Remi utesha msindeba. Yesu anasema kwenye kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10, mwivi aje aibe na kuchinja na kuharibu, lakini mimi nalikuja ili mwana uzima kisha mwana utere. Nyara kasamje kwa Yesu. Tunapomnena Yesu Kristo Bwana we, tunazungumzia nguvu za Mungu ambazo zinakaa ndani ya maisha ya mwanadamu. Nampenda Prophet Isaya, anasema katika Isaya, God with us, Emmanuel. Akamwona Yesu miaka 700 kabla ya Yesu kuzaliwa, akaona huyu ni Mungu anatembea katika taswira ya binadamu, physical not spiritual. Sasa Kristo alitembea katika maisha ya mwanadamu, physical not spiritual. Maana alijua Yesu kama angetembea spiritual hakuna hata mmoja ambaye angeweza kumuona. Na ndio maana Yesu alipokuja duniani alikuja kuleta mahaba ya Mungu ndani ya maisha ya mwanadamu. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali wote watakaomwamini wao wana uzima wa milele. Bwana, haya ni mahaba ya Mungu anaachilia kwa wanadamu through Christ. Haya mahaba unaipata by faith. Haya mahaba ya Mungu unapata kwa njia ya imani. Yesu akasema si wao wananichagua bali ni mimi ndio wachagua. Na anasema yoyote ninamchagua hakika sitampoteza hata moja. Bwana, tunao hakika wale ambao wana Yesu Kristo ni kwamba hatapotea hata moja. Yesu atatufikisha salama mbinguni, yani peponi. Bwana, na hizi ndio habari ambazo tunazisema mitaa yako. Wakati unauza biashara, mimi nakusanua mapema sana, kata tiketi ya mbinguni. Hey, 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 hey. Kuna mtu anasema mtumishi unaongea namna gani? Yohana 14 mstari wa 6. Mwanafunzi mmoja anaitwa Tomaso, mwingine anaitwa Filipo. Hao wanafunzi walitembea na Yesu miaka 3.5 kabla Yesu hajafa na hajafufuka. Tomaso akasanuka akasema, huyu bwana mkubwa anatupa mafumbo sana wakati anahubiri. Akamuuliza swali la challenge pamoja na Filipo. Tomaso akaanza akamuuliza, Bwana Yesu babako yuko wapi? Filipo akamuuliza Yesu, nielekeze njia ya kwenda mbinguni. Yesu akasema, nyewe wanafunzi watamu sana na wazuri. Akaanza kuwajibu effective kwa sababu Yesu alikuwa na PhD ya maarifa, PhD ya wisdom, parachute economia. Yesu akamwambia Tomaso, sikia, umetembea na mimi hujamjua Baba. Akamwambia anionaye mimi amemwona Baba. Yaani ameonaye Yesu amemwona Mungu. No God no Jesus, no Jesus no God. Amsadikie Yesu amemsadiki Mungu. Amsadikie Mungu amemsadiki Jesus. Let me tell something neighbor. Akamjibu na Filipo neno hili kwamba Filipo anataka njia ambayo inaweza kumsaidia kuingia mbinguni. Yesu anaenda dipa. Anamwambia wewe Filipo, umekaa na mimi muda wote hujajua njia. Akasema sasa sikia nikupe njia mwanangu, hiyo njia ukitembea ni moja kwa moja mpaka mbinguni. E Bwana, hii njia hata mimi nilikuwa naitafuta. Bahati nzuri nikaipata, naishi nayo mpaka nitakapokuwa babu. Iko hivi, Yesu akanyanyua kinywa akasema, mimi hapa unayeniona ndimi njia, kweli na uzima, na hakuna mtu anaweza kuja kwa Baba pasipo kupitia kwangu. Ana maana gani?
Hakuna mtu ambaye anaweza akaingia peponi pasipo kumsadiki Yesu. Yaani no Jesus no heaven, no heaven no Jesus. Hamna Yesu hamna mbingu, hamna mbingu hamna Yesu. Abadani, ngoja nikwambie kwa sababu gani nasema maneno. Dini hawezi kukusamehe dhambi, ila Kristo ana mamlaka Bwana ya kukusamehe dhambi Bwana.